Kweli usalama hapa umeenda chini. Usalama ukienda chini ni rahisi zaidi kwa mwananchi au mtu ambaye anakagua lilo jambo kusema kwamba usalama umedhoofika kwa sababu ya askari hawafanyi kazi yao. Hiyo ndio njia rahisi sana ya kusema. Mpaka leo sifa tunayo kubwa sana ni kwamba sehemu hii ndio ina bunduki nyingi zaidi. Hata retired chief amesema hivyo. Bunduki haramu ziko nyingi. Kwa hivyo sisi kama wananchi, mwanzo kabisa ni lazima tuamue kwamba hizi bunduki ni lazima ziondoke miongoni mwetu. Na hiyo ndio sababu kubwa ambayo imenileta kwamba nyinyi wananchi wa Kuria East na Kuria West lazima muamue kwamba hizi bunduki ziondoke kutoka kwa mikono yenu. Tukisema serikali iingilie, viongozi wenu wataanza kuamka leo wakisema bunduki sijui wananchi wetu wanasumbuliwa, wanafanywa hivi, wanafanywa ile. Hao ndio wanalalamika kwamba kuna ukosefu wa nini? Wa usalama. Madisi katika sehemu hii mtaketi pamoja na viongozi, pamoja na wananchi, pamoja na kamati za usalama, kamati za amani, mkubaliane kwamba hizo bunduki mtazitoa kwa njia gani. La sivyo ni lazima tuzitoe na zitatoka. Ninawaomba machiefs mshirikiane na viongozi wenu mashinani, wale viongozi wa ukoo, wale viongozi wa dini, wale viongozi ambao wanatawala katika vijiji, murudishe hizo bunduki kwa njia rahisi bila fujo. La sivyo ni lazima tuzichukue.